Vinanda na vinubi, kila mwenye pumzi na msifu Bwana, sifu Bwana Mungu wetu,
Mungu wetu, fadhili ni za
fadhili zako ni za milele. Ulimwengu huo twakusifu Bwana Mungu wetu.
Bwana wetu.
Yeah, what's up, mambo vipi? Mimi ninaitwa Oswald kutokea hapa Nyavuni TV, na leo nimekuletea habari za moto ambazo zimekuwa zikiendelea, maana tunajua kabisa kwamba hivi karibuni kumekuwa na mzozo mkubwa kati ya serikali pia na Askofu Josephat Gwajima ambao swala lake limezua mgogoro baada hii ni ya kuweza kuingia front na kuweza kuzungumzia kuhusu swala la utekaji, na akatolea mifano baadhi ya watoto wa viongozi ambao je, wakiingia katika mikono ya wasiojulikana, je, inaweza ikaleta picha gani katika ya haya mambo ambayo yanaendelea. Na ni kwa sababu hawajashikwa, hawajawekwa mikononi, watoto wa viongozi wakubwa hawajawekwa mikononi mwa wao wasiojulikana, ndio maana tunaviona vitu vya kawaida. Lakini je, ikitokea hivyo? Akatoa baadhi ya mifano mbalimbali akizungumzia haya na yale, lakini baadhi ya watu au wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM wakamjia juu, wakazungumza haya na yale. Lakini hivi karibuni hapo kati kanisa lake limeonekana likizingirwa na polisi, na kusitisha huduma yote kuendelea
Ni saa 5:15 usiku hapa Dar es Salaam, na hawa maaskofu wamefika hapa usiku huu sasa hivi kwa sababu ya taharuki iliyotokea kwamba tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea. Of course hata mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea, lakini naona hapo nje kuna defender za polisi kama tatu hivi wamekuja kuzunguka kanisa, hatujajua nini kinaendelea. Kwa hiyo tunataka maaskofu wenzetu wote na wachungaji wetu wote na waumini wetu wote mjue kwamba usiku huu saa 5 sasa hivi tarehe ngapi leo? Tarehe 2 tumezungukwa hapa na polisi hapa, sijui wanataka kufanya nini, na maaskofu wamepata taharuki, wamekimbia usiku huu kutoka madhehebu mbalimbali kuja kuangalia ni nini kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nitaendelea kuwajulisha, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna watu wamefika hapa kanisani, tunaona defender, hatujajua ndio polisi au ndio watekaji wenyewe. Nafikiri ni polisi, tunaona ni gari za polisi, lakini tuendelee kuwasiliana, tutajulishana cha kufanya. Asanteni sana.
pale katika kanisa lile la Ufufuo na Uzima. Na ilikuwa ni saa 5 ya usiku ile, polisi wamezagaa pale na kuzingira na kuzungusha upetepe. Na baada ya hapo inasemekana ile video Gwajima, Josephat Gwajima aliyoiposti akizungumza kwamba kuangalia hali halisi ya mazingira yale ya kanisani, alikuwa yupo pale, maana walifuata kutaka kumshika, lakini kumkuta pale, walikuta waumini wakiendelea na ibada. Lakini je, baada ya hapo kumekuwa na ukimya wa kutosha ambao sasa leo ninataka nije nizungumze nawe au nikuhabarishe linaloendelea. Gwajima baada ya hapo akuwepo pale kanisani, akuwepo pale, na inasemekana kwamba je, alikuwa hayupo katika mazingira yale, na baada ya hapo polisi walipofika pale hawajamkuta kabisa. Lakini waumini wakaanza kulalamika, wakapaza sauti zao, wanamtaka Gwajima, Gwajima aonekane, mtumishi wao ambaye ni Dr. Gwajima bwana aonekane, wanamtaka. Ikasemekana kwamba inawezekana pia ameingia katika mikono ya watu wasiojulikana, mikono ya watekaji. Kwa hiyo hivyo hata waumini walikuwa hawana imani na polisi waliokuwa wamefika kuzingira eneo lile la kanisani. Lakini baada ya hapo Gwajima amekuwa kimya, amekuwa na ukimya wa kutosha na kuto kuzungumza lolote, hata kuposti katika peji zake zozote zile, kuzungumza lolote linaloendelea, amekuwa kimya kabisa. Kwa taharuki katanda kwamba inawezekana Gwajima ameingia mikononi mwa wasiojulikana, mikononi mwa watu ambao wameweza kuleta kashfa ambao taswira mbaya sana katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini hii ni baada ya ukimya mwingi umeendelea kutanda. Sasa Gwajima leo amejitokeza na kuweza kuimba nyimbo Ameonekana akiposti akiimba nyimbo ya kumtukuza Mungu, na hii kidogo imeleta hali ya kuamini kwamba Gwajima inawezekana yuko salama, lakini amejificha maeneo ambayo hataki kufahamika. Gwajima bado yupo, Gwajima bado anaendelea kuwepo, lakini ameweza kukaa pembeni kuipisha hili sakasaka linaloendelea la watu wasiojulikana au serikali kumfuatilia Gwajima. Mimi ninaitwa Oswald kutoka hapa Nyavuni TV. Basi kwa taarifa mbalimbali unaweza kusubscribe pia kucomment na kushare ili kuendelea kupata habari zinazo.